Mimi na wewe ni ndugu. Tuishi katika undugu na upendo huu wa Kristo. Leo tarehe 25 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu William wa Monte Vergine, mkaa pweke na mwanzilishi wa shirika. William alizaliwa Vercelli nchini Italia mnamo mwaka 1085. Alipokuwa na umri wa miaka 14, aliachilia urithi wake wote akaenda hadi Hispania kwa ajili ya kuhiji kwenye kaburi la Mtakatifu Yakobo kule Compostela. Alisafiri kwa miguu mitupu na kuvaa nguo ngumu, akivumilia njaa, kiu, jasho na baridi. Aliporudi Italia, Roho wa Mungu alimshauri kwenda kuishi peke yake karibu na Napoli, apate kumtumikia kwa faragha. Hatimaye alikwenda kwenye kilima kiitwacho Monte Vergine kati ya Nola na Benevento, kusini mwa Italia. Hapo alikaa akajenga kanisa kwa heshima ya Bikira Maria, na ndivyo sababu mlima huo uliitwa baadaye Mlima wa Bikira Maria. Miujiza mingi ilitendeka kutokana na utakatifu wake, hata watu wengi walimwendea kuomba ushauri wa kiroho. Baadhi ya mapadre na walei walimuomba ruhusa wakae kwake utawani waweze kuongozwa naye katika utakatifu. Mnamo mwaka 1119 akaanzisha monasteri kwa ajili yao. Huu ukawa mwanzo wa shirika la wakapweke wa Mlima wa Bikira Maria. Baada ya muda, baadhi ya watawa wake waliona ugumu wa kanuni ya Benediktini iliyodai nidhamu kali ya maisha, wakalalamika kwamba mwanzilishi wao alikuwa anagawia maskini chakula chao. Roger, mfalme wa nchi hiyo, aliposikia malalamiko hayo, alimuita kwake kusikia mashauri yake. William aliwaacha, na chini ya uongozi bora wa Rogers wa kwanza, mfalme wa Napoli, alianzisha nyumba mpya za kitawa kwa ajili ya wanaume na wanawake, na moja ya nyumba hizo ilikuwa kule Saleon karibu na kasri la mfalme. Rogers alitaka William awe karibu naye ili anufaike na hekima na ushauri wake. William alikuwa na imani kama kofia ya chuma. Watu walikuwa na mwenendo mbaya, hawakuvumilia kukaripiwa naye. Inasemekana walimpeleka mwanamke mzinzi kusudi amshawishi William. Lakini William aliposikia ushawishi mbaya wa kahaba huyo, aliwasha moto mkubwa, akajilaza juu ya moto huo, akamwalika yule kahaba kulala naye. Yule kahaba alipoona hayo alishtuka kwa uoga, akamwomba William msamaha, akaungama dhambi zake akilia kwa uchungu mkubwa. Ule moto haukumuunguza William hata kidogo. Baada ya kuona wamonaki wa monasteri ya Monte Vergine hawamuhitaji tena, yeye pamoja na wamonaki watano wakatoka ili kujenga nyumba ya wamonaki mahali pengine. Ndivyo alivyofanya mara tatu au nne, na hivyo akajenga monasteri nyingi za watawa wanaume na watawa wanawake. William alifariki dunia tarehe 25 mwezi Juni mwaka 1142. Nyakati hizi imebaki monasteri moja ya Monte Vergine iliyo sasa sehemu ya shirika la Wabenediktini. Mama Kanisa anatukumbusha kwamba na kutueleza, wewe jaribu, kazana na fanya kila jitihada kufikia hali ya kiroho ya kuungana nami hata ufanane nami, kwa kuwa sipendi kabisa chochote kiovu. Jiachilie kwangu kwa sababu nakupenda kuliko unavyonipenda mimi. Ee Mtakatifu William wa Monte Vergine, mkaapweke na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.